Karibu kwenye channel yako pendwa ya Academician Media, channel ambayo inakuletea mafundisho katika nyanja mbalimbali, katika sekta tano au maeneo matano muhimu ya kimaisha: katika afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Siku ya leo pia tunajifunza saikolojia. Kwa nini saikolojia imekuwa na vipindi vingi? Ni kwa sababu saikolojia ni somo linalohusu tabia ya binadamu. Kwa hiyo tunapojifunza tabia ya binadamu, tunajifunza binadamu kamili. Sayansi ya tabia ni saikolojia, sayansi ya tabia ya binadamu. Sasa twende, leo tunajifunza mahitaji matatu muhimu kwa mwanamke. Mwanaume, twende pamoja. Hitaji la kwanza, upendo. Love. Mwanamke yeyote anahitaji upendo. Kuna tofauti kati ya upendo na mapenzi. Mwanamke anahitaji upendo. Lakini pia huo upendo, mwanamke anahitaji package nzima, kwa maana ya upendo na mapenzi, vyote viwili anavihitaji. Kivipi? Mwanamke anahitaji mihemko, yani yeye ameumbwa kwa mihemko, kwa anapenda mwanaume amuonyeshe kumpenda mbele za watu, appreciation. Anahitaji asifiwe, apewe compliment, anahitaji aonyeshwe, athaminiwe, appreciation, uonyeshe kumthamini, kumjali mbele za watu. Hivyo vitu anavihitaji sana. Hivyo ni mapenzi, ni hisia, ni mihemko ya nje. Lakini upendo, naposema upendo ni ganda la ndani. Ni ganda la ndani kwa maana ya kama chungwa unavyoliona, mapenzi ni ganda la juu, halafu upendo ni lile chungwa lenyewe, halafu maumivu ni mbegu. Kwa hiyo kiini cha upendo ni maumivu ambayo ni mbegu ya chungwa. Sasa mwanamke anahitaji ganda la juu ambalo ni mapenzi na ganda la ndani ambalo ni upendo, chungwa lenyewe. Sasa ganda la juu mapenzi ni ile mihemko, vile vitendo vinavyofanyika, umembusu, umemkumbatia, umemsifia, umeappreciate ambacho amekufanyia, hivyo hilo ni ganda la juu. Lakini la ndani ni upendo. Upendo sasa ni chungwa lenyewe. Upendo ni uwezo wa kuishi kwa ajili yake. Yaani anahitaji mwanaume ambaye yuko tayari kutoa maisha yake kwa ajili yake, yuko tayari ambaye kutoa muda, kujitoa, yani kumjali, kulelewa, kwa sababu mwanamke anahitaji baba. Mwanamke siku zote hatafuti mume, anatafuta baba. Ndio maana mwanamke anatoka kwa baba yake, anabadili wazazi. Ndio maana Biblia inasema mwanaume atawaacha wazazi. Haisemi mwanamke ataacha wazazi, hapana. Inasema mwanaume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Lakini mwanamke ina maana anabadilisha jina, anabadilisha wazazi. Alikuwa anatumia la baba yake, anakuja kutumia jina ubini wa mumewe. Kwa hiyo amebadilisha mzazi. Kwa mwanamke siku zote anatafuta baba mlezi wa kumlea. Sasa huyu baba lazima awe na uwezo wa kutunza. Huyu baba awe na uwezo wa kutunza. Kwa hiyo mwanamke anahitaji mlezi. Kwa maana yake ndio uwezo wa kuishi, mwenye upendo. Ndio maana Biblia ikasema wanaume wapendeni wake zenu, kwa sababu uwezo wa kupenda mnao. Kwa maana gani? Kwa maana upendo sio hisia, upendo ni uwezo, ability. Love is an ability, not feelings. Sasa upendo ni uwezo wa kuishi kwa ajili ya, ndio maana baba anatakiwa kumpenda mkewe. Sasa anaweza kuishi kwa ajili ya watu wengine. Baba anaishi kwa ajili ya familia. Anaamka nyumbani saa 12 hayuko nyumbani, anarudi usiku, anapambana kuhakikisha mke wake anavaa vizuri, anakula vizuri, watoto wanakwenda shule, kila kitu. Baba ni source and sustainer. Yeye ndio chanzo cha familia na ndiye ana maintain welfare, yani ukuaji wote wa familia, baba. So mwanamke anahitaji mwanaume aliye tayari kuwajibika, kubeba majukumu, kuishi, yani iwe kama nguzo anaegemea, awe tayari kuishi kwa ajili ya mke, kwa ajili ya familia yake, ajitoe, ajisahau. Na wanaume wengi, moja ya jukumu kubwa ambalo mwanaume anakuwa nalo huwa unajisahau wewe mwenyewe, unaijali familia yako. Unakuta mwanaume ana nguo tatu, mwanamke ana mabegi matatu ya nguo. Mwanaume ana nguo zake tatu, watoto na mke wake wamejaza mabegi ya nguo. Mwanaume nyumbani anaweza asili, lakini anahakikisha ameacha nyumbani watoto watakula na mke atakula. Sasa huo uwezo wa kuprovide, uwezo wa kutoa muda wako, kutoa nguvu zako, kujituma kwa ajili ya mkeo, huo ndio upendo. Sasa ndio ambao mwanamke anahitaji. Anahitaji mapenzi na upendo, package.
Ya kwanza hiyo, mapenzi na upendo. Yaani kwa maana ya hisia, mihemko ya nje, ganda la juu la nje, umuonyeshe umemkumbatia, umembusu, umeappreciate kwamba unampenda, umemtamkia kwa mdomo wako, kama ni hata mbele za watu umemappreciate. Amekutengea, umetafuta chakula mwenyewe, umeleta nyumbani, amepika kimeiva, umekula, unamwambia asante, una appreciate kazi aliyofanya. Hayo ni mapenzi. Ndio maana ganda la nje. Kwa hiyo mwanamke cha kwanza anahitaji mapenzi na upendo, package nzima. Hicho ni cha kwanza. Cha pili anahitaji leadership, uongozi. Mwanamke yote anahitaji mwanaume. Mwanaume ni kichwa cha familia. Mwanaume ni ndo anaongoza. Sasa mwanamke yote anahitaji kuwa na mwanaume ambaye ni kiongozi. Mwanaume aonyeshe sifa za uongozi, leadership character. Mwanaume ambaye atakuwa tayari kutangulia mbele na kumwambia mke wangu nifuate kama mimi ninavyomfuata Kristo, au kama mimi ninavyomfuata Mungu, au kama mimi ninavyoifuata imani, nifuate. Umeona? Kwa mwanamke yote anahitaji mwanaume ambaye kwenye sifa za uongozi, kiongozi kwanza lazima ujue kuwasiliana vizuri. Hicho cha kwanza. Kiongozi yoyote lazima uwe na skills za communication, uwe na uwezo wa kuwasiliana. Kwa mwanamke anahitaji mwanaume ambaye anaweza kuwasiliana, ana uwezo wa kuwasiliana mzuri. Sio umekaa huwezi kama hakuna mawasiliano hakuna ndoa. Mahusiano yanakufa. Mahusiano hujengwa na mawasiliano. Kwa kiongozi wa kwanza mzuri lazima awe na mahusiano mazuri na wale anaowaongoza. Mawasiliano mazuri na wale anaowaongoza. Communication, sifa ya kwanza hiyo muhimu. Lakini ya pili, kiongozi aweze kuwashawishi wanaomfuata. Yaani wewe uwe na nguvu ya kumuinfluence mkeo, yaani kumshawishi akufuate wewe, akusikilize. Uwe na nguvu ya bahati mbaya sasa unakuta mwanaume upo, lakini mtu ambaye anamuinfluence mkeo, yani mkeo anamsikiliza jirani yako, mkeo anamsikiliza mwalimu, mkeo anamsikiliza shehe kuliko wewe, mkeo anamsikiliza padri kuliko wewe, ni kosa. Unapaswa umuinfluence ya kusikiliza wewe kuliko mchungaji, kuliko shehe, kuliko kiongozi yoyote wa imani, kwa sababu katika mlolongo wa maisha kiongozi wa imani yuko nafasi ya 5, sio ya kwanza, ya 5. Ukipanga mlolongo wa maisha, yani priority za watu wanaokuzunguka, wa kwanza ni mkeo au mumeo, huyo ni wa kwanza. Mkeo au mumeo, huyo ni wa kwanza kabisa. Wa pili ni mtoto. Mtoto, mkeo au mumeo. Wa pili mtoto. Wa tatu baba na mama, au ni watatu kwenye mzunguko wanaozunguka wewe, mke na mume. Wa kwanza ni mkeo au mumeo. Yaani hapa mchungaji akiingia hapa anaharibu. Baba yako akiingia hapa kwenye nafasi ya mke au mume akaingilia hapa anaharibu. Kaka yako akiingia hapa anaharibu. Mtoto akiingilia hapa anaharibu. Kwa nafasi ya kwanza kabisa ni mkeo au mumeo. Nafasi ya pili mtoto, kwa sababu ni jukumu lako, ni muendelezo wako. Mtoto ni 50% mama, 50% baba. Kwa hiyo mtoto ni nafasi ya pili kwa sababu ni muendelezo wenu, ni sehemu yenu. Ya tatu wazazi, baba na mama. Baba na mama wa pande zote mbili. Wanne ni ndugu wengine. Ndugu wengine, siblings, ndugu wengine wote, kaka, dada, wajomba, shangazi, wanaingia kwenye kundi la nne. Watano ni marafiki na watu wengine. Marafiki na watu wengine, wachungaji, mashehe, sijui viongozi wa serikali, sijui watu gani, wako nafasi ya tano. Kwa hiyo kiongozi wako wa dini unayemheshimu sana kuliko mkeo au kuliko mumeo, unakosea. Huyo yuko nafasi ya tano kwenye mzunguko. Yaani hawezi kuingia hata kwenye nafasi ya baba yako na mama yako. Hapaswi kuingia kwenye nafasi ya mtoto wako. Huyo kiongozi wako wa dini hapaswi kuingia hata kwenye nafasi ya shangazi yako na mjomba wako. Bado hapaswi kuingia. Unaona? Huyo ni watu yuko nafasi ya tano. Umeona? Kwa hiyo jitahidi kiongozi yoyote uweze huwa anaweza kuwa influence walio chini yake wamsikilize. Ana nguvu ya ushawishi. Nawe uwe na nguvu ya ushawishi kwa mkeo. Ewe mwanaume, uwe na nguvu ya ushawishi kwa mkeo, akusikilize wewe, sio anasikiliza wengine. Unakuta Mwalimu wake au mtu anayemsikiliza au mtu anayetoa mafundisho kama hivi anamuinfluence mkeo kuliko wewe. Wewe uko wapi? Sio kitu sahihi. Sio kitu sahihi kabisa. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine ya kiongozi kwenye leadership. Sawa? Lakini pia kiongozi huyo kiongozi awe na uwezo awe na msimamo na uwezo wa kuanzisha mambo. Awe ni initiator. Awe na uwezo wa kuanzisha mambo. Lakini aweze kuongoza, akae kwenye nafasi yake. Wanaume wengi wanapigania nafasi zao, sio wanakaa kwenye nafasi zao, wanapigania. Stop fighting. Acha kupigania nafasi yako, ongoza. You have to lead and stop fighting. Unapambana kuonyesha nafasi yako. Kwani kwenye ndoa hakuna mashindano, kwenye ndoa hakuna uchaguzi, kwenye ndoa hakuna kampeni. Unafanya kampeni kwa ajili ya nani? Wewe unakangana kupambana watu wakuone, una mabavu, watu wakuone, unaheshimika, watu unataka kuonyesha nini yani? Maana unapigania nafasi ambayo hakuna baba mwingine pale, baba ni wewe, huyu ni mama na hao ni watoto. Sasa unachotaka kuwaonyesha mabavu yako ya nini? Ndio maana wewe mwanaume ulipewa uwezo wa kupenda, kwa maana uwezo wa kuishi kwa ajili ya watu wengine, uwezo wa kuvumilia, uwezo wa kutatua changamoto. Kwa sababu upendo huvumilia yote, upendo hauhesabu mabaya, upendo haujivuni, upendo hautakabari, upendo hautafuti yaliyo ya kwake tu. Unaona? Kwa ndio maana huo uwezo unao wewe. Sasa wewe unapambana kutaka kuonyesha. Shida ni kubwa. Wanaume wengi wanataka kuwa madikteta kwenye familia badala ya kuwa viongozi. Viongozi wanatangulia, wenyewe wanafuata, wengine wanakufuata kiongozi. Kwa hiyo onyesha maisha yako yawe mfano, onyesha kwa mfano, onesha kwa mfano, halafu mkeo na watoto wakufuate, tangulia mbele wakufuate, waoneshe. Acha kupigana, ongoza. Kuongoza sio kupigana, kuongoza sio kuwatawala. Kuongoza sio kutawala. Hukuumbwa kumtawala mtu, umeumbwa kutawala mambo, kutawala hali ya vitu, lakini sio kumtawala mtu. Hakuna mtu aliyeumbwa kutawala mtu. Kwa acha kutawala, ongoza. Umeona? Wanaume wengi kwenye familia wako busy kupigana, kuonyesha power, kuonyesha kutetea nafasi zao. Kwani unashindana na nani? Nafasi yako huko peke yako, baba wa familia huko peke yako, ni wewe. Kwa hiyo acha kupambana, bali ishi. Ishi, ongoza. Mwanamke anahitaji leadership, kiongozi. Yuko pale, wewe yule ni msaidizi, wewe ndiye una maono. Mpe maono mwende, mpe maono aatamie atoe vifaranga. Mpe mayai hayo maono yako aatamie atoe vifaranga. Yuko pale kwa ajili ya kukusaidia, sio kwa ajili ya kushindana na wewe. Wewe unaona kama anakudharau kwa sababu umewekeza nguvu kushindana. Mwanaume ongoza. Mwanamke anahitaji kiongozi. Hitaji la pili la mwanamke. Hitaji la tatu kwa wanawake wote, anahitaji usalama, security. Usalama. Sasa hapa usalama ni nyanja pana sana, imegawanyika. Imegawanyika katika usalama. Cha kwanza kuna emotional security, yani usalama wa kihisia, lakini kuna economic security, usalama wa kiuchumi, lakini kuna social security, usalama wa kijamii. Emotional security, usalama wa kihisia. Mwanamke yoyote anahitaji kuwa kwenye mikono salama kihisia. Yaani mwanamke wako, mkeo hahitaji kugombea nafasi na mtu mwingine. Maana yake ni kwamba anahitaji kuwa na muda wake, nafasi yake ibaki. Mkeo hahitaji kugombea nafasi hata na mama yako, hata na baba yako, hata na mwanao. Mkeo nafasi yake inabidi ibaki ya kwake. Hisia zake zikae mahali salama, tulivu. Asigombee nafasi na mtu yoyote. Awe na muda wake, yani yeye kwake, muda wako kwake, usiwe muda wa kushindanishwa na kazi, muda wa kushindanishwa na, asigombee muda na majirani, asigombee muda na mama, asigombee muda na marafiki. Awe na muda wake, awe na nafasi yake isiyogombaniwa. Umpe utulivu wa kihisia. Kwa sababu nimekwambia mwanzo, mwanamke ni amplifier, unachompa anakizidisha, anakurudishia. Sasa usipompa utulivu wa kihisia, ukampa matusi, anayazidisha, yanakuwa vita, anakurudishia. Kwa hapo ndo unahitajika umakini. Sio unakuja nyumbani umekasirishwa kazini, unakuja nyumbani umenuna. Umekaa ofisini asubuhi mpaka jioni, hujawahi hata kujampigia hata simu kujua amekula hajara, Hujampigia hata simu kumwambia unampenda, hujamtumia hata message hata moja, siku nzima imepita. Umeona, unakuja nyumbani umenuna. Hapana, anahitaji emotion security.
Unafahamu kwa nini Mungu alikupa misuli? Kwa nini mwanaume uliumbwa na misuli mikubwa? Ili uweze kulinda kile ulichopewa. Na mwanamke ndio kitu cha kwanza ulichokabidhiwa baada ya kupewa kazi. Mwanaume alianza akapewa, akawekwa Edeni kwenye uwepo wa Mungu. Alafu alipokuwa Edeni, mwanaume akapewa kazi, akaambiwa alime na kuitunza ardhi. Baada ya kupewa kazi, mwanaume alipewa uwezo wa kulinda, kutunza, kulinda kilichoko mikononi mwake. Akapewa ujumbe wa kumpa mke wake, akaambiwa asile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, aliambiwa mwanamke. Asile lile tunda, aliambiwa mwanamke. Baada ya kupewa ule ujuzi, kupewa maarifa yani ya neno la kumwambia mke wake. Baada ya kuwa na hivi vitu vinne, sawa, tayari sasa Mungu akaona huyu mtu afai kuwa peke yake, akampa msaidizi. Kwa maana yake mwanamke, mwanaume yoyote unatakiwa kuwa na hizo sifa. Uwe kwenye uwepo wa Mungu kwa maana ya hofu ya Mungu, lakini wakati huo pia uwe Edeni, yani uwe kwenye uwepo wa Mungu, kwenye hofu ya Mungu, uwe na kazi ya kufanya. Kabla ya kuwa na mke uwe na kazi, sio ajira, kazi, kwa maana ujitambue umekuja kufanya kazi gani duniani. Lakini kingine unatakiwa uwe na uwezo wa kutunza na kuendeleza. Ndio maana anaambiwa alime na kuitunza bustani, sio kulima tu, na kuitunza, maana yake wewe una uwezo wa kuendeleza. Lakini awe na uwezo wa nini? Wa kulinda. Kulinda. Ndio maana ukapewa misuli hii masculine nature ya mwanaume, uweze kusafeguard, uweze kulinda kile ambacho kimewekwa mikononi mwako. Ambaye moja ya kitu ambacho Mungu ameweka mikononi mwako ni huyo mkeo. Kwa mwanamke anahitaji kulindwa, ndio maana wewe una misuli ili uweze kumlinda. Bodyguard, uweze kutunza, kulinda, safeguarding. Sasa emotional security anahitaji, lakini economic security. Economic security ni pale ambapo anahitaji ugharimie mahitaji yake. Sasa ugharimie saruni, sijui lotion yake, sijui mahitaji ya mkeo unapaswa kujua. Unapaswa kujua mafuta anayopaka kwa maana ya lotion yake, ujue nguo anazovaa, ujue viatu anavyovaa, ujue mahitaji yake yote kwa ujumla. Kwa sababu ile ni sehemu ya mwili wako, nyama ya nyama yako, mfupa wa mfupa wako. Kwa unatakiwa kujua mahitaji yake yote. Hapo ndio economic security. Anahitaji usalama wa kiuchumi, kwa maana ya akihitaji kitenge anunue kitenge. Ndio hapo sasa inakuja habari ya kumfungulia biashara, inakuja habari ya kumfungulia akaunti, inakuja habari ya kuwekeza. Sasa uwekezaji, kuongea habari ya uchumi, mnafungua biashara gani, unamfungulia biashara gani, mnawekeza wapi ili uchumi uende, ili kesho akihitaji kitu fulani anapata kile kitu fulani. Sio wewe mwanaume unaanza kulalamika mkeo ananunuliwa nguo na mwanaume mwingine. We ulikuwa wapi? Kabla hujaanza kulalamika na kulaumu, hebu jiulize, we ulikuwa wapi kununua mpaka ananunuliwa na mwingine? Kabla hujaanza kunungunika mkeo ametolewa auti na mwanaume mwingine, we ulikuwa wapi kumtoa auti? Wewe ndio umeacha gap hadi akatolewa auti. Kukonda kwa mbwa ni aibu ya mfugaji. Kwa hiyo usilalamike. We mfugaji kwanza jihoji, unakosea wapi, unakwama wapi, afu ukijirekebisha na imani huku mambo yatakwenda sawa. Economic security, hicho ni cha msingi. Social security ndio hiyo sasa, usalama wa kijamii. Yaani awe kwenye mikono salama, anajua huyu ni mume wangu. Hata kama ni barabarani ana uhuru wa kukushika mkono. Hata kama ni wapi ana uhuru wa kukukumbatia. Kama ni kwenye sherehe ana uhuru wa kusema huyu ni mume wangu. Unamtambulisha na kutambulisha. Yaani awe kijamii, awe huru. Usalama wake kijamii kwenye mikono yako. Anapokuwa na wewe ajisikie kweli yuko na mume na yuko huru. Hiyo itakusaidia sana. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa mwanaume yoyote zingatia hivi vitu vitatu muhimu sana ambavyo tumekwambia. Cha kwanza tumekwambia hakikisha upendo, love, lakini upendo huo uwe na mapenzi pia, package. Mapenzi na upendo package, cha kwanza anahitaji mwanamke. Cha pili uongozi, leadership. Cha tatu security, usalama wake ni muhimu sana. Asante sana. Wakati mwingine Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kusubscribe na kumwambia rafiki yako juu ya elimu unayoipata katika chaneli hii. Nyuma ya kamera yuko director Charles Michael. Asante sana. Mungu akubariki. Tukutane wakati mwingine.